Huko jijini Dodoma siku ya jana Disemba 20 mwaka 2023 ulifanyika mkutano mkuu wa tisa wa chipukizi wa CCM Taifa. Wajumbe wa kamati ya uwezeshaji na maandalizi mkutano mkuu wa chipukizi wa CCM Taifa wakiongozwa na Mheshimiwa Hassan Bomboko walihudhuria katika ukumbi wa Jakaya Kikwete jijini Dodoma kutekeleza shughuli mbalimbali za mkutano huo. Moja kati ya shughuli ambayo ilichukua nafasi katika mkutano huo wa tisa wa chipukizi wa CCM Taifa ilikuwa ni kumchagua mwenyekiti pamoja na makamu mwenyekiti na wajumbe wa kamati ya chipukizi wa CCM Taifa kwa mwaka 2023. Katika mkutano huo mwenyekiti wa CCM kwa maana ya chipukizi wa CCM Taifa alipatikana pamoja na makamu mwenyekiti na wajumbe mbalimbali wa chipukizi wa CCM Taifa. Ukiingia katika ukurasa wa Instagram wa chipukizi wa CCM kunazo salamu za pongezi kwa viongozi ambao walichaguliwa na kupita katika viti mbalimbali vya uongozi wa chipukizi wa CCM Taifa. Kunayo posti hapa inamuonesha mwenyekiti mpya wa chipukizi wa CCM Taifa ambaye ni Qayllah Nurdin Bilali maarufu kama Qayllah, na katika caption wameandika hapa: hongera sana Comrade Qayllah Nurdin Bilali kwa kuchaguliwa na wajumbe wa mkutano mkuu wa chipukizi wa CCM 2023 kuwa mwenyekiti wa chipukizi wa CCM Taifa. Tunakutakia kila laheri katika utekelezaji wa majukumu yako katika kuwatumikia chipukizi. Lakini ukija pia kwenye posti ya pili, iko posti hapa inamuonesha makamu mwenyekiti wa chipukizi wa CCM kwa mwaka 2023. Kwenye caption wameandika hongera sana Comrade Atika Juma Hassan kwa kuchaguliwa na wajumbe wa mkutano mkuu wa chipukizi wa CCM 2023 kwa kuwa makamu mwenyekiti wa chipukizi wa CCM Taifa. Tunakutakia kila laheri katika utekelezaji wa majukumu yako katika kuwatumikia chipukizi. Lakini pia ukienda kwenye official page ya CCM Tanzania wametuma pia salamu za pongezi kwa kumpongeza mwenyekiti wa chipukizi wa CCM Taifa Mheshimiwa Qayllah Nurdin Bilali, comrade huyo hapo, na wameandika ujumbe wao pia ambao unasomeka kwamba Chama cha Mapinduzi kinakupongeza Comrade Qayllah Nurdin Bilali kwa kuchaguliwa na wajumbe wa mkutano mkuu wa chipukizi wa CCM 2023 kuwa mwenyekiti wa chipukizi wa CCM Taifa. Tunakutakia kila laheri katika utekelezaji wa majukumu yako katika kuwatumikia chipukizi. Hashtag vitendo vina sauti, hashtag tunaendelea na mama. Ukija kwenye comment, baba mzazi wa mwenyekiti huyo ambaye ni Official Shetta, ambaye kwa majina rasmi anaitwa Nurdin Bilali, yeye amekuja hapa amecomment kwa kuandika mwenyekiti, alafu akaweka na emoji za shukrani. Lakini kwa watu maarufu pia namuona G Warawara, G Nako, G Warawara the Kankara amekuja pia amecomment kwa kuandika mheshimiwa mwenyekiti, akaweka na emoji ya kumnyanyulia mikono, lakini pia na emoji ya moto kuonesha kwamba anamkubali kweli kweli kiongozi huyo ambaye amechaguliwa. Lakini moja pia ya mjumbe ambaye habari yake baada ya kupita imechukua vichwa vingi vya habari ni pamoja na mtoto wa Mheshimiwa Waziri wa Fedha, namzungumzia Mwigulu Nchemba ambaye anaitwa Isaac Mwigulu Nchemba. Yeye pia amefanikiwa kushinda kuwa mjumbe wa kamati ya amefanikiwa kuwa mjumbe wa kamati ya chipukizi taifa, kwa maana atakuwa mjumbe pia katika baraza la watoto chipukizi wa CCM taifa kwa mwaka huu 2023. Pongezi nyingi kwa wazazi ambao wamewalea watoto hao na mpaka hivi sasa wanaonesha taswira nzuri ya kuelekea kuwa na mafanikio katika uwanja wa siasa. Lakini pongezi nyingi ziende kwa Shetta ambaye ni Nurdin Bilali, baba mzazi wa Qayllah Nurdin Bilali ambaye ni mwenyekiti wa chipukizi wa CCM kwa mwaka huu 2023, kwa malezi yake bora, lakini pia kumwandaa mtoto huyu hadi kufikia hatua hii ambayo ameifikia. Pongezi nyingi pia kwa viongozi wote ambao wamechaguliwa na wajumbe wa kamati kuu ya chipukizi wa CCM kwa mwaka huu 2023. Hizi ni updates za VOT Media. Mimi ni Mausha Prasa. Hakikisha pia umesubscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.